Kwetu na tuko na woga.
And elders from Ziwai in Uasin Gishu County have expressed shock after unknown people produced a death certificate for 68-year-old retired military man David Muigai, who's still alive. The retired soldier Muigai left military service more than 10 years ago and believed he was living a quiet retirement until he realized his fake death certificate was in existence. Elvis Kosgei with that bizarre story.
Muigai began investigating how a car he owned was transferred to another person without his consent. During that inquiry, he found an official death certificate showing he had died at a hospital in Eldoret. The certificate only came to his attention in 2024, meaning he spent months declared dead on paper without knowing. At the same time, he realized his Toyota Harrier, registration KDL 233Y, was no longer registered in his name. The vehicle was one he had bought and planned to use during his retirement.
Mpaka nikakuta ya kwamba kumbe hawa walitumia death certificate. Mkiniona hivi nilikufa 2023 tarehe 12 mwezi wa 10. Hivyo ndivyo death certificate hiyo inasema. Walisema ya kwamba nilikufia St. Luke ambaye ni hapa nini Eldoret. I don't know the disease, the exact disease, but it is there in written katika hiyo death certificate.
Muigai claims that the certificate was used to change the car ownership. Elders from Ziwa say they were stunned that such a document could be processed for a man who was alive. The hospital in Eldoret named on the certificate denied any record of his admission or death. Hospital management saying they had no documents relating to the death that were issued.
Walisema kwamba nimekufa kwa hiyo sijui pancreatitis, something like that. I don't even remember. These medical terms is very hard to me. I cannot pronounce it. But I will show you. You see it in person. Haya maneno, hiyo ndio kitu ambayo ileta chukizo tena zaidi. Hawezi kamwe, hata kama sijafanyia chochote. It is very hard. Na ni jambo ambalo sijawahi kusikia duniani kote. Watoto kushikana na mama kuja kunihangaisha na kuniandama, hata kufuatilia mambo ya mali yangu, na wako nazo watu wazima, wako na kazi mingi na makampanies.
There is a death certificate in that regard. We have been together since that time he was declared dead. I don't know. And I really got shocked and surprised from what happened.
Muigai's trouble began around the same time the certificate was dated, noting he had refused pressure from certain individuals to transfer land documents to a confidant.
Kama mtaendelea jinsi hiyo, maneno yatatukia na mjue kwamba baraka inatoka kwangu na laana inatoka kwangu. Kwa hivyo kile kitendo yote ambayo mumewahi kufanya itakuwa ni laana tupu, itakuwa ni laana, na ukweli kabisa haiwezi ikarudi nyuma. Na msijitanganyike ya kwamba hakuna laana, tayari imewashika.
Ona kwa magazeti akiwa na death certificate ya kuwa amekufa, ndio tukakuwa shocked. Kufuatilia, David alikuwa amekaa kwa remand, na sisi kule nyumbani hatujawahi sika yeye.
Chief Justice wetu, ninakuomba kwa unyenyekevu uweze kunisaidia, uintervene maneno hayo ili kwamba niweze kusaidika na nikaweza kuaccess mashamba zangu.
Muigai is now calling on Chief Justice Martha Koome to intervene. Elvis Kosgei, KTN.
And a Catholic priest.